Karibu kwa kipindi cha pili, na vipindi hivi viwili vifuatavyo vitakuwa vigumu sana. Ama kwa kweli nimeomba na kuvifikiria sana, na natumai kwamba nitaweza kuvimaliza bila kulia. Na natumai kwamba utasikia moyo wa Mungu kwa jinsi nitakavyovishiriki vipindi hivi viwili vifuatavyo. Kwa hivyo nilipitia ugumu nikiutayarisha ujumbe huu, hasa nilipoandika hadithi ya Afabeli. Nilikuwa nimehubiri siku nzima Jumapili, nafikiri kwa ibada 3 au 4 hivi. Nilikuwa nikisafiri kwa ndege kutoka kwa pwani ya mashariki nikirudi Colorado, na nilikuwa ninaandika sehemu ile inayohusu wao kwenda nchi ya ukiwa ya upweke ambayo ni aina ya kuzimu. Ilinitikisa kiasi kwamba nilipofika nyumbani saa 6 usiku singeweza kulala. Na huwa kwa kawaida baada ya kuhubiri siku nzima na kusafiri, huwa ninaanguka kitandani na baada ya sekunde 15 nimelala tayari. Nilikaa kitandani masaa mengi bila usingizi, nikiwa na hofu kwamba kutakuwa na watu watakaoishi milele mahali pabaya ajabu kuliko nchi ya upweke. Na kulingana na Yesu, si wachache wanaokwenda huko, ni wengi. Nataka nikuonyeshe jambo hili. Haya ni maneno ya Yesu. Yesu anasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi. Sasa neno la Kiyunani lililotafsiriwa wengi hapo linamaanisha wengi wa, linamaanisha kiasi kikubwa. Nao ni wengi waingiao kwa mlango huo, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionayo ni wachache. Nilipokuwa nimelala kitandani bila usingizi, nikiwa mchovu kabisa lakini nimekosa usingizi, nilikumbuka wakati nilipokuwa Afrika Kusini. Nilikuwa nikihubiri katika jela moja huko. Niliombwa kuhubiri katika jela ya ulinzi mkali kule Afrika Kusini, na kila mtu aliyekuwemo alikuwa amehukumiwa kifungo cha maisha. Nakumbuka nikiingia mahali pale, mahali pasipo na tumaini lolote. Nyuso za wanaume hao siwezi hata kueleza kukosa tumaini kulikokuwa kumeandikwa juu yao. Kulikuwa na wachache waliokuwa wameokoka, ilikuwa hali tofauti nao, lakini wanaume hao walijua kwamba hawangewahi kutoka hapo. Nakumbuka nikiingia mahali pao pa kulala. Kulikuwa na mipira ya ngono iliyokuwa ikining'inia kwa ukuta. Kulikuwa na vitanda vya ngazi vilivyokaribia na umbali huu tu, na nikawaza wanaume hawa hawatawahi kutoka hapa. Kisha nikafikiri wanaume hawa wakiwaza kwamba siku moja watakufa na kuondoka mahali hapo. Watu hawawezi kufikiria hivyo. Kuzimu ni ya milele, haina mwisho. Yesu alizungumzia kuzimu mara nyingi na hakuona kufanya hivyo kama kukosa huruma. Alikuzungumzia mara nyingi zaidi kuliko alivyozungumzia mbinguni. Namkumbuka James C. Ryle aliyekuwa mmoja wa wachungaji mashuhuri kule Uingereza katika karne ya 19. Sikiliza alichosema. Alisema kuita kuzungumzia kuzimu maongezi ya nia mbaya ukitaka. Kuita upendo, kufanya mambo yapendeze na kuongea kwa wororo na kutuliza watu na vitumbuizo vya amani. Naomba nikombolewe kutoka kwa mitizamo kama hii ya upendo. Mtizamo wangu wa upendo ni kuwaonya watu wazi juu ya hatari iliyoko na kutangaza ushauri wote wa Mungu. Nisingalizungumzia kuzimu, ningalijiona kama mtu aliyeficha kitu cha msaada, anayefaa kuangaliwa kama msaidizi wa shetani. Ni mahali halisi, si mahali pa kubuniwa. Kuzimu inajulikana kwa majina kadhaa katika Biblia. La kwanza ni makazi ya wafu, hilo ni jina linalopatikana katika Agano la Kale. Mengine yaliyo mapya zaidi katika Agano Jipya ni Jehanamu, kaburi, Gehena na ziwa la moto. Nataka kukusomea hadithi anayotuhadithia Yesu, na nataka kukusomea yote nzima. Nataka kupitia hadithi yote. Yesu katika Injili ya Luka anasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Sasa koma hapo. Yesu kamwe hatuambii hadithi ya mfano na kusema palikuwa na mtu mmoja. Kwa hivyo tayari tunaona kwamba hii si hadithi. Hili ni tukio la kweli na nitakuthibitisha katika mistari ifuatayo. Lakini kulikuwa na maskini mmoja jina lake Lazaro. Yesu hakuwahi kumpa mtu yeyote jina katika hadithi, aliyewekwa mlangoni pake na aliyejawa vidonda. Sasa ningependa kufanya marudio kidogo. Tuna maskini aliyejawa vidonda aliyewekwa mlangoni pa mtu tajiri sana. Tajiri huyu alivaa nguo za rangi ya zambarau bivu. Katika nyakati hizo zilizopita, ikiwa ulitumia mavazi ya rangi hiyo siku hizo, ilimaanisha ulikuwa tajiri ajabu. Kusema kwa Yesu kwamba alikuwa na pesa nyingi hakukusudiwa kuangazia shida yake. Yesu Alimhudumia tajiri mkubwa kabisa katika jamii alimoishi aliyeitwa Zakayo. Alimwambia, naja nyumbani kwako kula nawe leo. Shida haikuwa kwamba mtu huyo alikuwa tajiri. Shida ilikuwa kwamba kulikuwa na maskini aliyewekwa mlangoni pake kila siku, naye hakumjali hata kidogo. Shida ilikuwa ndio hiyo. Alijawa vidonda, aliwekwa mlangoni kwake akitamani kulishwa na makombo yaliyoanguka kutoka kwa meza yake. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Wajua, katika hadithi nyingi za waumini walioaga dunia na wapendwa wao wakiwa pamoja nao, nimesikia hadithi nyingi za malaika kuja kuwasindikiza. Mama ya rafiki yangu mpendwa aliaga dunia hivi karibuni, alikuwa kule Florida, naye alikuwa amelazwa kitandani. Mamake alikuwa katika hali mbaya sana, na alikuwa amekaza macho yake kwa ukuta, na ghafla akapata fahamu zake na kusema, tazama wale wanaume wawili. Na huyu alikuwa mke wa mwimbaji mashuhuri wa nyimbo za ulimwengu. Akasema, mama, wanaume wa gani? Akajibu, wale wanaume wa kupendeza wanaokuja kwetu moja kwa moja. Na akaaga dunia. Na kulikuwa na mhudumu mwingine mashuhuri, mwanaye alishiriki nami jinsi babake alivyoondoka. Malaika wawili waliokuwa wamepambwa wakapambika walijidhihirisha kwake chumbani. Hiki ndicho kinachomfanyikia yule maskini. Alibebwa na malaika na kupelekwa kifuani mwa Ibrahimu. Yule tajiri pia akafa akazikwa. Sasa lazima ukumbuke, na nitakuonyesha sasa hivi, tajiri huyu ni Myahudi. Na tamaduni za Kiyahudi zinasema kwamba ukimzika mtu kwa taratibu zilizopo ni njia ya kumheshimu. Yaani ni kusema kwamba uliishi maisha ya heshima na tunakuaga kutoka kwa ulimwengu huu kwa heshima. Tajiri anazikwa kwa njia ya heshima, Lazaro hapati kitu. Endelea kusoma. Alipokuwa katika mateso, sasa huyu ni yule tajiri. Sasa tazama neno mateso, si teso bali mateso. Tafsiri zingine zinasema maumivu mengi, uchungu au masononeko. Sasa nataka uelewe, litafakari neno uchungu. Kule kuzimu aliyainua macho yake na akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Kifuani mwa Ibrahimu palikuwa ni mahali watakatifu wa Agano la Kale walikowekwa. Walikuwa wakienda huko wakingojea Yesu aje na kuwa mwana kondoo asiye na mawaa ili waondoe hapo. Unakumbuka Yesu alipofufuliwa kwa wafu? Unakumbuka yale makaburi? Watu walitoka makaburini mwao na wakatembea huku na kule wakionekana kwa watu, maana Yesu alikuwa bado hajaenda kwa Baba, bado hakuwa ametia damu yake kwenye kiti cha huruma, kwa hivyo hawakuwa na mahali pa kwenda. Kwa hivyo walingojea siku chache mpaka alipotia damu yake kwenye kiti cha huruma. Hilo ni jambo la ajabu, sivyo? Akalia akasema, E Baba Ibrahimu. Sasa tunajua hakika ni Myahudi kwa sababu alisema Baba Ibrahimu, sawa? Kama angekuwa Mfilisti au mtu kutoka kwa taifa lingine, hangesema Baba Ibrahimu. Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achove ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Kuna mengi hapa. Kumbuka nilisema watu wangali wanadamu kabisa kule kuzimu. Yesu alitoa kauli hii. Alisema mwili na nafsi huangamizwa kule kuzimu. Watu wangali wanadamu kabisa kule kuzimu. Sawa, bado wana uwezo wa kufikiria, bado wana hisia, bado wana uwezo wa kuamua, bado wana maumbile ya kimwili. Unaona, anazungumzia kuhusu kidole chake, anazungumzia ulimi wake. Wangali wana hisia zao. Mtu huyu anaweza kuona Baba Ibrahimu, ana uwezo wa kusikia jibu la Baba Ibrahimu, anahisi maumivu, anataka ulimi wake upoeshwe. Nina rafiki aliyekaa kuzimu dakika 22, 23. Yesu alimpeleka huko. Ni mwanabiashara kutoka California. Aliandika kitabu kuhusu tukio hilo. Ni kitabu kizuri. Niliweza kusoma sura mbili tu kabla ya kuzidiwa na kuanza kulia na kusema nimetosheka. Lakini alisema kule kuzimu, kitu cha kwanza nilichoona ila hofu kuu ya kutisha ni kwamba nilikuwa na kiu sana. Nilitamani kitu cha kunywa lakini hapakuwa na kitulizo. Na alisema hewa ni kama hakuna hewa kule kuzimu. Alisema hivi ndivyo nilivyokuwa nikivuta pumzi kule kuzimu. Alisema kwa sababu kuna joto jingi huko na harufu ya kuchukiza. Lakini Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyopokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya. Na sasa yeye anafarijiwa na wewe unaumizwa. Tumeliona neno hili mara tatu sasa, sawa? Tuendelee. Na zaidi ya hayo, sasa kuna hali hapa inayoitwa kimya cha kiungu. Sawa, ni njia ya kuonyesha kuhusika kwa Mungu bila kutaja jina lake. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, yaani Mungu ndiye aliyetia shimo hili, na nitaeleza jambo hilo baada ya muda mfupi.
Ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Tukiendelea, basi na kuomba Baba Ibrahimu umtume Lazaro nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awaonye wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Sasa nataka nikukomea papo hapo. Nataka utambue kwamba asili ya mtu huyu haijabadilika. Anamwomba Ibrahimu amtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini na kukikoweka kwa ulimi wake ili kuupoesha. Bado anamwona Lazaro kama mtumwa. Anamwomba Ibrahimu amtume Lazaro kwa familia yake. Hili ni jambo ambalo watu hawalielewi. Giza lililo katika maisha ya watu wasipopata neema ya Yesu iokoayo huendelea mpaka kuzimu. Ukiwa mzoefu wa mihadarati, bila shaka utakuwa na uzoefu huo mbaya kule kuzimu, lakini hakutakuwa na kitulizo. Wajua, mzoefu wa mihadarati duniani hupata kitulizo, anapata mihadarati. Mlevi hupata kitulizo hapa duniani, kinaitwa chupa nyingine ya mvinyo au kipimo kingine cha pombe aina ya Jack Daniels. Lakini mtu mwenye mzoefu mbaya hapati kitulizo kule kuzimu, na hisia huwa zimeimarika kabisa, na mtu huwa amekwenda kabisa katika kiwango cha juu zaidi cha uzoefu huo mbaya. Haya ni mojawapo ya mateso hayo. Na hivyo mtu huyu asili yake haijabadilika, na anaomba ahurumiwe. Inaonekana kana kwamba watu hawa hawapati kuelewa kwamba hawatawahi kutoka hapo milele. Ni kana kwamba kuna kutumaini. Wanatumaini kwamba kutakuwa na njia ya kuondoka hapo. Na unapotazama hili, Ibrahimu alisema, unajua maishani mwako, alimkumbusha kipindi chake cha kuwa hai. Unapomtazama mtu huyu, anamuomba mtume kwa nyumba ya babake, akamtume Lazaro kwa nyumba ya babake. Yaani kuna kumbukumbu kule kuzimu. Na nafikiri hayo ndiyo mojawapo ya mateso makuu kabisa. Nafikiri watu watakumbuka wakati mtu aliposhiriki Injili nao. Watakumbuka kilio cha umilele uliokuwa mioyoni mwao ukilia ukisema, je, kuna Mungu? Lakini wakanyamazisha kilio hicho kwa sababu hawakutaka kumtumikia Mungu kama kulikuwa na Mungu. Unanielewa? Na hivyo tunaendelea. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Kuendelea, lakini akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Kuna ukweli muhimu sana unaoelezwa na Ibrahimu hapa, nao ni kwamba ni neno la Mungu linalotia imani mioyoni mwetu. Miujiza husaidia, lakini haiweki imani katika mioyo ya watu. Ibrahimu alimrudisha moja kwa moja kwa neno la Mungu. Umewahi kusikia msemo huu kwamba masikitiko hupenda mwenzi? Sivyo ilivyo kule kuzimu. Mbona mtu huyu anamwomba Ibrahimu amtume Lazaro kwa ndugu zake? Kungalikuwa na ushirika wowote huko kuzimu, ungetarajia kwamba angetaka nduguze wawepo. Hakuna uhusiano kule kuzimu. Watu wote niliozungumza nao waliowahi kufika huko husema ni upweke mtupu.
Je, wewe au mwingine unayemjua huzungumza lugha nyingine ila Kiingereza? Unatamani mafundisho zaidi ya uvuvio kutoka kwa John na Lisa Bevere? Enda katika cloudlibrary.org, tafuta video za bure za kutazama papo hapo na mtandao wa rasilimali za kupakua. Chagua lugha yako, chagua rasilimali unazotaka kutoka kwa maktaba kubwa ya mtandao, vitabu vya kielektroniki, jumbe za video, vitabu vya kusikilizwa pamoja na mafundisho, vipindi vya televisheni, Biblia na mengine mengi. Inenda katika cloudlibrary.org.
Mimi na Lisa tulikuwa tumeketi sebuleni mwa mchungaji wa kanisa kubwa tuliyemjua miaka kadhaa iliyopita. Alikuwa mtu mwema, tulikuwa tunamjua, lakini alikuwa hajawahi kutuambia kilichomtendekea mpaka tulipoketi sebuleni mwake usiku huo. Alisema, John na Lisa, mnajua mama na babangu walinikuza katika mazingira ya kanisa. Alisema, lakini nilikuwa nikienda kanisani, lakini sikuwa na uhusiano na Yesu Kristo. Alisema alikuwa akiishi katika nchi yenye joto jingi. Kisha akasema, siku moja mimi na ndugu yangu tulikuwa tunacheza. Alisema, siku moja mimi na ndugu yangu tulikuwa tunacheza, ulikuwa msimu wa mvua, na sote tulianguka katika shimo la kuteka maji ya kazi ya ujenzi. Ilikuwa na maji ndani. Ilikuwa shimo ya kina kirefu sana na upana mkubwa. Kisha akasema, ndugu yangu alikuwa anajua kuogelea, lakini mimi sikujua. Akasema singeweza kutoka humo. Akasema ndugu yangu aliweza kujitoa ndani na akakimbia kutafuta msaada. Akasema nilikuwa nimekufa kwa dakika 30. Alisema nilipoondoka katika mwili wangu nilielekea upande wa chini kwa kasi kuu. Sasa watu wote nao wajua ambao wamekwenda kuzimu, na huwa nawazungumzia watu nao wajua binafsi, maana sitaki kusikia ushuhuda wa mtu nisimjua. Nataka kujua kuhusu maisha yao kwanza. Maisha ya mtu huyu yalikuwa thabiti kabisa. Alisema, John, nilikuwa naanguka na kasi mwendo wangu iliendelea kuongezeka na kuongezeka.
Kisha akasema giza liliendelea kuwa jeusi zaidi na zaidi. Alisema kama ningefanya hivi na mkono wangu singeuona. Giza lilikuwa kuu sana kiasi kwamba nilihisi ni kana kwamba nilikuwa nimelivaa. Alisema nilipozidi kwenda chini ndivyo hofu nayo iliendelea kuongezeka. Sikufikiri kwamba hofu ingeweza kuongezeka kuwa kuu zaidi mpaka nilipokwenda chini zaidi. Akasema kisha nikaanza kusikia mayowe. Halafu akasema sasa John na Lisa, kuna mayowe ya kutisha, lakini kuna yale yanayoifanya damu yako igande kwenye mishipa yako. Hayo ndiyo mayowe niliyokuwa nikiyasikia. Alisema nilifika katika mlango wa mahali hapa na kiumbe hiki kilichokuwa na magamba. Sasa Biblia inasema katika Isaya, kuzimu kutoka chini inatikiswa kwa kuja kwako. Kiumbe hiki kilinikamata na kuanza kunivuta ndani. Kisha akasema sauti ikazungumza na kusema, mwache aende. Na kiumbe kikajibu na kusema, la, yeye ni wangu. Na ile sauti pinzani ikasema, mwache aende, yeye ni wangu. Kisha akasema nikarudi juu na nilikuwa nje ya mwili wangu nikiwatazama madaktari wa huduma za dharura wakijaribu kunitibu. Kisha akasema ghafla nikaingia mwilini mwangu na nikakiuma kidole cha mmoja wa madaktari niliporudi katika mwili wangu. Alisema John, ni mahali halisi. Hakika kuna kuzimu pa kuepukwa na kuna mbinguni pa kuingiwa. Unaweza kusema amen. Sasa hapo ni mahali pa kushikilia kwa muda mfupi tu. Lazima uelewe kwamba hiyo si kuzimu ya milele. Biblia inasema hivi katika Ufunuo sura 20. Tazama andiko hili. Inasema kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe. Sasa kiti cha enzi kikubwa cheupe katika Biblia wakati wote kinahusu hukumu ya wasioamini, watu waliokataa kumpa Yesu Kristo maisha yao. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake. Nchi na mbingu zikakimbia uso wake na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu, wakubwa kwa wadogo, wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi. Na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawa sawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake. Mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake yaliyoandikwa katika vile vitabu. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Ziwa hili la moto ndio mauti ya pili. Mauti ya pili ni ziwa la moto la milele. Lisa na mimi tuna rafiki mwingine ni wa kutoka vizazi vinne vya wahudumu katika uzao wao. Nyanya ya nyanyake alikuwa anaishi Yunani na alikuzwa katika familia iliyoabudu sanamu, na alipata maono kuhusu Kalvari chumbani mwake, maana alikuwa akimtafuta Mungu, alikuwa anataka kujua ni nani Mungu wa kweli. Naye chumbani mwake, kabla ya kuona Kalvari, aliona bahari kuu ya watu, na aliwaona wakipiga mayowe katika mateso huku wakimlaani Mungu. Mkono ulianza kumsukuma kwenye genge hilo kubwa kama ilivyoliita, na akasikia sauti ikisema, hapa ndipo unapofaa kuwa. Hapa ndipo unapofaa kuwa. Kisha ghafla alisikia sauti ya kupendeza ajabu, na akaona Yesu msalabani na damu yake ikidondoka, na akasema, lakini nilikufanyia hivi. Akaokoka, alikombolewa kwa njia tukufu kutoka kwa familia yake iliyokuwa inajaribu kumuua alipofanyika Mkristo. Hadithi hii iko kwenye kitabu. Mauti ya pili ni jambo zito kweli kweli. Watu wengine wanafundisha kimakosa kwamba siku moja yatakwisha, lakini na habari kwako, hayatakwisha kabisa. Ufunuo 20 mstari wa 10 nasema hivi, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Tazama yafuatayo, angalia Mathayo 25, na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Milele. Kumbuka Mungu ni wa kutoka milele hadi milele. Yesu mwenyewe anaiita adhabu ya milele. Kisha katika Marko 9:48 Yesu alisema, ambamo humo funza wao hawafi, wala moto hauzimiki. Ikiwa funza hawafi, inamaanisha wana nyama fulani ya kula. Hiki ndicho mtu aliyekuwa amekwenda kuzimu alichoniambia. Aliniangalia na kusema, John, ilinibidi kulala bila kuzima taa chumbani mwangu. Sasa huyu ni muumini. Alisema Yesu alimpeleka huko na kumwonyesha kuzimu. Alisema ilinibidi nilale na taa zikiwaka kwa miezi miwili baada ya tukio hilo. Kisha akasema kilichonitisha ni kwamba watu ni kama nyama yao ilikuwa ikichomwa, lakini ni kama ilikuwa ikimea tena, na funza alikuwa akiendelea kuwala, na walikuwa kwenye tundu. Ni mahali halisi kabisa. Sawa. Sasa lazima ukumbuke, Mungu hakuumba kuzimu kwa ajili ya wanadamu. Sasa linalofaa kueleweka hapa ni hili.
Yale niliyokusomea, ziwa la moto na kuzimu, jehanamu, havikuumbwa kwa ajili ya mwanadamu. Tazama anachosema Yesu. Anasema, ondokeni kwangu, mtaadhibiwa. Endeni katika moto wa milele aliyowekewa tayari Ibilisi. Kuzimu ilitayarishwa, ziwa la moto lilitayarishiwa Ibilisi. Kwa nini? Kwa sababu alianza kama malaika mkuu mpakwa mafuta, lakini uovu ulipatikana ndani yake. Hakukuwa wa kumjaribu. Alimwasi Mungu bila kuwa na yeyote wa kumshawishi kufanya hivyo. Kwa hivyo Mungu aliumba mahali hapa kwa ajili yake na malaika walioanguka naye. Biblia inazungumzia theluthi ya malaika walioanguka. Hao ndio kuzimu ilitayarishiwa. Lakini Mungu alipomuumba mwanadamu na kumweka duniani, nyoka alimdanganya Hawa na Adamu hakumtii Mungu, na wakajitia mikononi mwa mtawala asiye na huruma aitwaye Lusifa. Na sasa maana Mungu alikuwa amempa mwanadamu ulimwengu, mwanadamu alikuwa wa Mungu, lakini mwanadamu alipokosa kumtii Mungu alijitia mikononi mwa Lusifa. Hii ndiyo sababu anaitwa Mungu wa ulimwengu huu. Ndiyo sababu anaitwa mfalme wa giza. Na hivyo Yesu akaja, ambaye ni Mungu. Mungu alimpa mwanadamu ulimwengu. Alisema siwezi kuja duniani kama Mungu na kuwaweka huru, au nitakuwa ninavunja neno langu na sasa sitakuwa Mungu tena. Kwa sababu Mungu kamwe hawezi kuvunja neno lake. Unaelewa? Najua nimelieleza kwa njia ya kibinadamu, lakini hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo Mungu anasema nina mpango. Nitampata mtu ambaye ni 100% Mungu na 100% mwanadamu atakayekuja. Na mwanadamu ndiye aliyetia mwanadamu mikononi mwa shetani. Atafanya njia ya kuepuka. Wanielewa vizuri? Kwa hivyo hiyo ndiyo sababu Yesu alisema endeni, endeni, endeni duniani kote na mhubiri Injili kwa kila kiumbe. Sasa najua huwa unasikia tetesi hizi kila wakati. Sasa hebu ngoja kidogo. Wo, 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 wo. Na inakuwaje na watu ambao hawajawahi kusikia Injili? Naweza kukwambia huwa ninatembea nchi za kigeni na huwezi kuamini kiasi cha maono watu wanaoyapata kumhusu Yesu, hasa katika nchi za Mashariki ya Kati na Malaysia, katika baadhi ya nchi za Waislamu, maana wanalia wakisema ni nani Mungu wa kweli? Na Mungu anajidhihirisha. Unajua Biblia inasema kile kinachojulikana kumhusu Mungu kimetiwa ndani yao, kwa hivyo hawana kisingizio. Hicho ni kijisababu tu cha kutotaka kumpa Yesu maisha yao. Ufahamu huo umetiwa ndani ya kila mwanadamu. Umilele umetiwa ndani ya kila mtu. Unanitia woga, mtu anaweza kusema. Naweza kukuonyesha andiko ambalo huwa sisikii likihubiriwa hata kidogo. Tazama andiko hili, Yuda 22 na 23. Wahurumieni wengine walio na shaka, na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto. Lisa na mimi tulikuwa tukila chakula cha jioni na mwimbaji mashuhuri wa nyimbo za kilimwengu pamoja na mke wake. Mtu huyo aliokoka mnamo mwaka wa 92. Alikuwa mojawapo wa waimbaji mashuhuri duniani kote katika miaka ya 70 na mwanzo mwanzo wa miaka ya 80. Na nakumbuka tulikuwa pamoja kwa kipindi cha masaa matatu na alinitazama tulipokuwa tukila na kusema, wajua John, haikuwa upendo wa Mungu ulioniokoa. Kisha akasema, sasa usikose kunielewa. Tangu niwe Mkristo nampenda Mungu, nampenda Yesu sana. Lakini haikuwa upendo wa Mungu ulioniokoa. Upendo wa Mungu haukunifikia. Ilikuwa ni hofu ya Mungu. Alisema, nilikuwa nimerudi nyumbani kutoka kwa tamasha fulani na nilikuwa nimelala kitandani na ghafla nikapata ufahamu kwamba nilikuwa njiani kwenda kuzimu milele. Kisha akasema nilianza kutafuta, na hivyo ndivyo alivyookoka. Kumbuka nilichokuambia kuhusu ile mihadarati? Iliweka hofu nzuri ndani yangu. Kuna hofu nzuri. Yawezekana hiyo ndiyo sababu Yesu alihubiri kuhusu kuzimu, kwa sababu alikuwa anataka kuweka hiyo hofu nzuri ndani ya watu. Hakutaka wasiwe na ufahamu kuihusu. Unajua, mojawapo ya jumbe mashuhuri kabisa katika historia ya taifa letu ni ujumbe wa Jonathan Edwards ulioitwa Wenye Dhambi Mikononi mwa Mungu Mwenye Hasira. Unajua, alihubiri ujumbe huo tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka wa 1741 jijini Enfield, Connecticut, na aliusoma ujumbe wake tu. Aliuandika na kuusoma. Na alipofika katika mstari huu, mwenye dhambi, fikiria jinsi ulivyo katika hatari ya kutisha, kwa sababu alikuwa ameeleza kwa njia ya ajabu kuhusu kuzimu. Watu walianza kupiga mayowe na kumlilia Mungu kwa toba. Hata hakumaliza ujumbe wake. Alianza kuunakili ujumbe huo na kuutuma kila mahali. Na watu walianza kuusoma, na kama watu wasemavyo, ndio uliokuwa mojawapo wa sababu za kimsingi zilizoanzisha uamsho mkuu wa kwanza Marekani. Kimtazama Mungu, Mungu anajua kuna hofu nzuri. Na hivyo Mungu anaruhusu jambo hili liendelee milele yote, kwa sababu naenda kukusomea kitu kitakachokushtua. Ama kwa hakika niko nacho hapa ubaoni. Tazama Isaya 66, mbingu mpya na nchi mpya. Sasa nataka uelewe, Mungu anazungumzia mbingu mpya na nchi mpya. Sawa? Hapo ndipo atakapoitakasa dunia kwa moto. Atauleta mji wa Mungu duniani Na hakutakuwa na watu wenye miili iliyotukuka kama mwili wa Yesu tu, bali pia watu wenye miili ya kawaida. Sawa? Sasa jambo hilo liko kwenye kitabu hicho, unaweza kukisoma. Lakini hebu nikwambie, mpango wa Mungu, mpango wa kwanza, haungekosa kutimia kwa sababu ya Adamu na Hawa. Aliwaumba Adamu na Hawa waishi milele. Naamini kuna watu watakaoishi milele kama vile Adamu na Hawa wangeishi milele, lakini sisi tutakuwa na miili iliyotukuka. Miili yetu itakuwa kama ya Yesu. Hiyo miili miwili itahusianaje? Ni rahisi sana. Yesu alihusianaje na wafuasi wake? Alikuwa pamoja nao mara tatu. Alifanya hivyo, lakini alikuwa akitoweka, alikuwa akipaa angani. Angeweza kuhusiana nao, sivyo? Kwa hivyo Mungu anazungumzia mbingu na nchi zake mpya hapa zitakavyokaa. Wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu juma hadi juma katika mji ule ulio na urefu wa maili 1400 na upana wa maili 1400. Watakuja kwangu juma hadi juma na mwezi hadi mwezi, na watokapo nje wataitazama mizoga ya watu walioniasi. Tuendelee kusoma. Maana funza wao hatakufa, wala moto wao hautazimika, nao watakuwa chukizo machoni pa wote wenye mwili. Sasa yawezekana hii ni hekima ya Mungu. Wajua Ibilisi alitenda dhambi bila yote kumjaribu. Kwa hivyo Mungu anasema, katika huruma yangu nitafanya hivi ili iwe hofu nzuri kwa watu wote hawa wenye miili ya kiasili duniani, ili wakiona matokeo ya kutisha ya kumwasi Mungu yatawazuia wasimwasi Mungu. Sasa hebu nikuambie jambo. Nafikiri tungeanza kuhubiri kuhusu jambo hili zaidi. Nadhani tungekuwa na kanisa la kumaanisha zaidi linalozingatia makusudi ya Mungu zaidi. Na kutazama sasa hivi, na pengine unatazama mafundisho haya na umeketi hapo, una uoga, unaogopa, unatikiswa. Kuna hofu nzuri na kuna hofu mbaya. Hebu nikwambie jambo. Mungu hajakukasirikia, Mungu hajaghadhabishwa na wewe. Anakupenda vya kutosha kuyatoa maisha yake ili kufa kwa ajili yako, ili usiishie mahali pa kutisha hivi paitwapo kuzimu. Unasema, John, nawezaje kuepuka hukumu hii, siku hii ya hukumu ambayo umekuwa ukiizungumzia? Ni kwa kuyatoa maisha yako yote kabisa kwa utawala na ufalme wa Yesu Kristo. Unapoyatoa maisha yako kwa Yesu, na ninachomaanisha ninaposema kuyatoa maisha yako, ninamaanisha nasema, Yesu, mimi ni wako kabisa, maisha yangu ni yako. Kinachotendeka ni kwamba kile alichofanya Kalvari, damu aliyoimwaga inahesabiwa faida kwako. Ili kile kitabu kitakapofunuliwa kuhusu makosa yako yote, Yesu atasema, lakini Baba, damu yangu inafunika hayo yote. Unasamehewa na kufanyika mwana wa Mungu na kuishi pamoja naye milele. Si kwamba amekusamehe tu, bali pia amekutayarishia asili yake ili usiendelee kuwa mtumwa wa dhambi tena. Kama unasema, John, sijawahi kuyatoa maisha yangu kwa utawala wa Yesu, nataka kuomba pamoja nawe sasa hivi kufanya hivyo. Nataka uinamishe kichwa chako na uombe ombi hili pamoja nami. Mungu uliye mbinguni, endelea. Mungu uliye mbinguni, nisamehe kwa kuishi maisha kivyangu kando na wewe muumba wangu. Lakini siku ya leo ninatoa roho, nafsi na mwili, kila kitu nilicho, kila kitu nilicho nacho kwako Yesu Kristo. Asante Yesu kwa kufanyika Bwana na mtawala na Mwokozi wangu. Asante kwa kuniokomboa sasa hivi kutoka kwa nguvu za giza na kunileta katika ufalme wako. Mimi ni mwana wako, sasa nina asili yako na nimesamehewa, na sasa nitaishi milele pamoja nawe katika jina la Yesu. Amen. Amen. Hebu tumshukuru Mungu kwa yale ametenda. Tuonane katika kipindi kijacho. Ninajua ni kipindi kizito, lakini ni kizuri. Wakati mwingine mambo magumu ni mazuri kwetu. Unapolitafakari, kuzimu haikutayarishiwa mwanadamu yeyote. Kulingana na Mathayo sura 25 mstari wa 41, ilitayarishiwa shetani na malaika zake. Ni shetani anayewapeleka wanadamu kuzimu. Yesu alikuja na kufa ili mwanadamu yeyote asipotee, mwanadamu yeyote asiishi milele katika moto unaochoma mwili wake na funza kumla. Ninataka ujaribu kufikiria hali mbaya kabisa unayoweza kutokea duniani. Ninataka utafakari tundu kubwa ya kina kirefu kabisa la giza tititi. Nataka ufikirie muda mchache. Kuzimu ni pabaya zaidi kuliko hapo. Hivyo kuna ujumbe gani hapo kwa ulimwengu wa ushawishi wetu?
Usidharau au kukosa kutilia maanani wale wote walio karibu nawe ambao hawajaokoka. Kuza shauku kuu ya kusikia habari njema ndani yao kwamba Mungu alikuja kuwaokoa, si kwa hukumu, si kwa watuma kuzimu. Mungu wetu alikuja kutuokoa kutoka kwa hatma tunayojihukumia sisi wenyewe. Usidharau kuzimu. Ni muhimu maishani mwetu na pia kwa wale walio katika ulimwengu wetu wa ushawishi.